Shirika la umeme mkoa wa Mtwara TANESCO limewabaini watu watatu wanaotumia umeme kinyume cha taratibu uliowekwa kwa kufanya udanganyifu wa mita na kusababisha kuliingizia hasara shirika hilo kwa kuto kununua umeme huo. Ni katika zoezi la kuwapitia wateja wao hasa kwa kuangalia mita walizozifunga pamoja na kuchunguza kama zinafanya kazi kwa usahihi na kama inavyotakiwa. Mhandisi wa shirika la umeme mkoa wa Mtwara Milison Kibona, wakiwa katika zoezi hilo kata Magomeni wilaya Mtwara mjini mkoani Mtwara, amesema katika ukaguzi huo wameweza kubaini baadhi ya wateja wao kutokuwa waaminifu, ambapo wanaziharibu mita ili zisiweze kupima umeme kama inavyotakiwa.
Mkoa wa Mtwara tuna zoezi la kuwapitia wateja wetu, hasa kuangalia hizi mita zetu ambazo tumefunga kwa wateja kama zinafanya kazi kiusahihi kama inavyotakiwa. Na wakati huo tunapopita kukagua hizi mita, tunachunguza na hizi mita kuangalia kuna baadhi ya watu ambao sio waaminifu wanafanya matukio ya kuziharibu hizi mita ili siweze kupima ule umeme kama unavyotakiwa kupima. Kwa mfano siku ya leo tumepita maeneo ya Magomeni, tumebaini mteja wetu amebypass mita na anunui umeme.
Kwa upande wake, afisa uhusiano huduma kwa wateja mkoa wa Mtwara ametoa rai kwa wamiliki wa nyumba kuhakikisha wanaangalia wapangaji wao hawabadilishi matumizi ya mita, kwani zoezi hilo la ukaguzi litakuwa ni endelevu.
Matumizi ya umeme nje ya utaratibu wa kisheria ni kosa. Hivyo kazi yetu sisi ni kuwatafuta wale wote waliotumia umeme nje ya utaratibu, kinyume cha utaratibu, ili tuwachukue hatua mbalimbali za kisheria. Na niwaombe wamiliki wa nyumba, wa fremu za kupangisha, wahakikishe wanaangalia wapangaji wao hawatabadilisha matumizi ya mita zao walizofungiwa au hawatafunga mita zenye hitilafu katika nyumba za walizokodisha. Hivyo ni wajibu wa mwenye nyumba kuhakikisha kwamba miundombinu ya TANESCO iliyoko nyumbani kwake itaendelea kutumika kwa mujibu na taratibu zilizoainishwa. Leo mpaka sasa hivi tumekamata wateja watatu ambao tumewabaini wanatumia umeme kinyume cha utaratibu.
Wakiwa kwenye zoezi hilo, baadhi ya mtu aliyembaini akizungumza na viongozi wa shirika hilo amesema.
Akaniwekea umeme na kitambulisho kanionyesha, ndio maana mimi sikuwa na hofu, sababu mimi sio fundi umeme, siwezi kujua kwamba hichi kitu ni cha wizi au vipi. Na kila nilikuwa nampigia simu, naomba makaratasi na hicho kidude nataka nijaze, akaniambia hamna shida. Anakuja kila wiki kuniambia mashine yako bado, lakini unaweka umeme. Anakuja kuchukua 5,000 kwangu kila mwisho wa mwezi kwamba ananiwekea umeme. Mimi sio fundi, siwezi kupanda nikajua kwamba umeme unaibwa na hela natoa, na nilitoa hela. Alikuja akasimamisha gari la TANESCO na kitambulisho kanionyesha, namba yake simu ninayo. Ndio maana sikuwa na hofu.
Wakati tunaweka sio tuna mteja mpya tunampa control number. Nafanya maombi mwanzoni
Alivyokuja na kitambulisho chake na gari ya TANESCO, sikuwa na wasiwasi, toa hela dada, utalipia. Ikishalipia mimi sijui kitu chochote kuhusu umeme, sijui kitu chochote, naomba uniongoze nije nikaje.
na ulikuwa unaingiza umeme hapa.
Nampa hela na niambia kidude chako kinaletwa utajaza, kwa sababu sijui kitu chochote. Ndio maana mimi alikuja kuniaminisha na kitambulisho na gari ya TANESCO, ndio maana sikuwa na hofu.
Kwani usingefika ofisini TANESCO?
Nataka karatasi nitakuletea.
Unaweza kumpigia simu saizi hapa.
Mimi kumpigia namba yake ninayo, ila simu yangu haina salio la kupiga. Ndio maana sikuwa na wasiwasi wote, kwa sababu nilitoa hela na akaniambia nakuletea karatasi majina yako matatu.
Naomba basi hela na mimi nataka kuwekea umeme.
Alivyokuja baba alinionyesha kitambulisho na gari ya TANESCO alivyokuja.
Wewe ukaamini.
Kitambulisho kina jina la nani?
Unaweza kukumbuka hiyo jina.
Sikumbuki jina, lakini namba yake ninayo.
Nao baadhi ya wananchi wa maeneo hayo wametoa ushauri wao.
Maoni yangu kwa kinachofanyika na raia hao wa Magomeni au raia wa Mtwara mjini, hiki kitu sio kizuri, na vile vile wanachokifanya wafanyakazi wa TANESCO kwa kuchukua pesa kwa wanamtwara au kwa wakazi wa Magomeni au kwa changamoto ambayo inajitokeza sio kitu kizuri sana. Kwa hiyo tunashauri serikali na vyombo husika visimamia mazingira, ikiwezekana taratibu zote zifuatwe, na mambo mengine yaendelee.
Na hii ni Mtwara Online TV, habari kiganjani kwako.